Mbona umelala hapa tena na uko na nyumba? Si tulikupatia nyumba?
Hiyo nyumba iwezi kalika, iwezi kalika.
Shida ni gani?
Shida ni ule mtu wa loni alinitumia watu wakakuja kumbisha huko usiku, wakangonga wakangonga, mi sikufungua.
Watu wale ule nani Rogers.
Ehe,
Na sasa mbona unapotea kwa nyumba unakuja kulala kwa kichaka surely?
ni mandini. Saa mi niliongopa kuchapwa na hao watu. Mi nilitoka huko mapema 6 nikiwa nimeshatoka kwa hiyo nyumba.
Mbona unatoka kwa nyumba? Si ungenipigia simu basi, ungesikia wana nini, ungenipigia simu mami, si ungenipigia simu.
Hapana, mi nimeongopa, nimeongopa Wambui, niliongopa, niliongopa mimi.
Hebu niambie ni nini inaendelea basi, juu mimi na sielewi, juu unaniambia uko na huku nashindwa ni wapi huku kwenye unakuja kulala. Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. My people, thank you so much for the way you've been pushing. At least sasa naona tuko almost 37K subscribers. I appreciate every bit of it, every bit of how you're supporting na how muna subscribe, tuna grow pamoja, si ndio? And kama kawaida, my people, we are on the streets, and when you see me, you see the business. When you see me, you see the cleaning. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na my people, niko chini kidogo leo, mniwie radhi. I'm not feeling okay and it's very sad. It's a very sad morning. Sina nguvu, nasikia tu nimechoka, nasikia tu I don't know how I'm feeling. Ushaijipata in a situation where you don't know how you feeling sad, you're feeling tired, but at the same time you don't want to give up. That's how I'm feeling right now. And nitaanza kusema nini? So right now mahali niko, kumekuwa na issue imetokea. Niliamka asubuhi jana, yesterday we were na tulikuwa na Mama Bravo, Mama Charles, yani tulikuwa na Mama Charles jana na tukaachana tu vizuri na tukaagana tu vizuri. Then she went back na after kumfikisha nyumbani, so I had to kuenda pia, but tulikuwa tumeongea leo tutapatana, at least I take her to the hospital. But unfortunately nilimpigia simu haikuwa inaingia juu tulikuwa tumeambiana by saa 2 tutakuwa tushapatana wapi, mahali penye tulikuwa tupatane, so that I can take her to the hospital. And when I called her phone haikuwa inaingia, ilikuwa inaenda mteja. Nikashindwa what I called several times, almost 10 times. So I was wondering what happened na tuliachana na yeye vizuri. Now kuamkia leo, so venye nili decide now I have to go and check up on her, nijue ni nini inaendelea. It's very stressful. Venye nilipiga simu nikamkosa, so nikadecide nitoke kwangu niende tu nimwangalie kwake. Nilipata hakuna mtu kwake, nikapata nyumba imefungwa and there's no one inside. Nikajaribu kuulizia majirani but hakuna mtu mwenye alikuwa anajua mahali yako. So mimi nikafanya uchunguzi, nikauliza hata landlord wa huko, nikauliza caretaker, but aniambia alionekana jana jioni, but pia ni kama kulikuwa na watu kwake cause walikuwa nasikia commotion. Ni kama kulikuwa na watu kwake but hawakufuatilia juu walikuwa nadhania ni sisi tuko huko. So nikamuuliza kama anaweza kuwa anajua mtu yeyote mwenye aliona what was happening, and it happened that no one knows ni nini iliendelea, but the only thing yenye inajulikana ni eti kulikuwa na commotion, but hakujulikani shida ilikuwa gani. Now nikajaribu kufanya uchunguzi wangu, nikapiga simu, nimepiga simu almost everywhere, nimejaribu kufikia kina senior, but it has gone to like imeenda tu hivyo, like hawapatikani. Naelewa. I've tried contacting Fred pia, but it seems like he's busy because pia simu zake asiyempati na simu, na mi nasikia niko exhausted, nasikia nimechoka juu nafanya hii kitu all by myself and siwezi wachia katikati. I cannot give up because I'm the one who started it and I'm giving myself, najipea hopes nikijua kila kitu itakuwa sawa. She's a lady right now. Penye niko hapa penye niko sahii ni venye nimepiga simu, then there was a person mwenye alikuwa ametu accommodate kwake, akaniambia alimuona ametoka mapema asubuhi mapema, na kulingana na venye alikuwa ni kama hakuwa sawa.
She was not okay kwa sababu hata ni watu walimuitania mahali alikuwa amelala. Nao nimempigia simu around kitu noon hapo, kupiga simu, simu ikaingia. So nikamuuliza uko wapi, akaniambia mimi mahali niko. Actually she was not even able to talk, hakuwa hata anaweza kuongea. Na ile kichapo yenye alipata jana ilimshake to a point where she is even weak physically, ako very weak now. Ni na ndo tulikuwa tuende hospitali juu ya hiyo maneno, na wakati tuliongea naye kwa simu akaniambia ako mahali fulani fulani. Nikamwambia ni nini inaendelea, so I wanted her to come ndio sasa tuende. Akaniambia mi hata nguvu ya kutembea sina, sijakula, nasikia ako na stress. So mahali alienda kulala mahali kwa kichaka. Tumefanya nini zetu, nimetrack simu yake, nimepata mahali yako. Iko tu kwa hii location, that's why kwanza nimekuja hapa at least tuko niweze kuwa inform what has been happening before hata I go and meet her, tujue ni nini inaendelea. Like guys, I would ask politely mumweke kwa maombi because she's going through a lot. And kuna watu huko nje wamekuwa wakijudge wakisema she's the culprit, sijui yeye ndo amepanga nini. This lady nimewaambia na niliwaambia tena, this lady is suffering, like mentally she's really suffering, hayuko sawa na anahitaji matibabu. She's not okay. Let's not judge kabla tujajua ni nini inaendelea. Let's not judge her. Huyu ni mtu ambaye amepitia a lot of difficulties, amepitia mambo mingi na amekuwa tu ako still bado ako tu, hajakata tamaa, yeye ako tu. Lakini unapata kuna some people out there, they are judging wakisema she's not okay. Let's not judge. Let's not judge. Even the Bible itself inatuambia we are not leave judgment to Christ, we leave judgment to God, because we don't know about tomorrow. We don't know what will happen about tomorrow. So for today, judgment is not ours, it's for God. Yeah, that is, I think it is in the book of Ecclesiastes or something like that. Now, nimefanya nini yangu and she's around this place. That's where we are going right now. I want to go and meet her, tujue ni nini naendelea, si ndio? So my people, stay tuned as we go and check ni nini, what is happening, because mimi sitaki kitu imhappenie na mimi ndo nimekuwa nikitembea na yeye. I don't want to be held accountable for anything. So hata nikifeelingi venye na feel, because hata nimeweka kazi yangu kando, sijui kama mume notice, I've not been sijakuwa nikifanya kazi ya sanitization, sijakuwa nikienda ku nini kwa mitaa kusafisha mitaa, simply because I want to give my time, at least nione ako in safe hands na ako in better place. And again, I would also want to urge people, kama kuna one or two people there wanajua about these mental facilities, mahali anaweza pata mtu wa kumwongelesha, pia tunataka aende akafanyiwe deliverance. I'm working on that. I've had people saying nataka nitafutane na either Joshua ama nipatane na Elijah, Pastor Elijah, so that pia yeye afanyiwe deliverance, na at the end of the day we're hoping for the best. So stay tuned as we go to tujue ni aje, ni nini inaendelea na yeye, 'cause sitaki kitu itamfanyikia ikuwe mimi ndo nilikuwa the last person kupatana na yeye. Yeah, so I'm going to give my best tujue venye hii deni italipwa, niende niongee na wale wenye walifanya nini, wenye direct unaweza kuja tu hii side, niongee na wale wenye walikuwa amechukua deni kwao, tujue ni aje, because at this time nasikia tu I don't know, like mi mwenyewe nasikia niko drained na juu because mimi ndo nilijieka kwa hii. Hebu kidogo nione kama mi ndo nilijieka kwa hii mess, so I have to deal with it. Hebu nione kama atachukua simu. Che. Ah, kumbe hata si mbali. This is the place. So, mami, sasa unafanya nini huku jamani?
Poa. Huku mimi nilikuja huku mapema sana. Huyo mtu
Hebu nisaidie hiyo mics. Ni nini inaendelea? Mbona uko huku tafadhali?
wa loni alinitumia watu.
Hebu kidogo, dakika moja. Nini umekuja kukaa huku peke yako?
Wambui, niko na shida mingi sana mimi.
Mbona uko huku kwa kichaka peke yako na tulikuwa tumeagana na wewe tutapatana? Shida ni gani?
Shida wewe nisaidie, si mashida imekuwa mingi, imekuwa mingi kabisa Wambui.
Na mbona umelala hapa tena na uko na nyumba? Si tulikupatia nyumba?
Hiyo nyumba iwezi kalika, iwezi kalika.
Shida ni gani?
Shida ni ule mtu wa loni alinitumia watu wakakuja kumbisha huko usiku, wakangonga wakangonga, mi sikufungua.
Watu wale ule nani Rogers. Na sasa mbona unapotea kwa nyumba unakuja kulala kwa kichaka surely?
Ni mandini. Saa mi niliongopa kuchapwa na hao watu. Mi nilitoka huko mapema 6 nilikuwa nimeshatoka kwa hiyo nyumba.
Mbona unatoka kwa nyumba? Si ungenipigia simu basi, ungesikia wana nini, ungenipigia simu mami, si ungenipigia simu.
Hapana, mi nimeongopa, nimeongopa Wambui, niliongopa, niliongopa mimi.
Hebu niambie ni nini inaendelea basi, juu mimi sielewi, juu unaniambia uko na huku nashindwa ni wapi huku kwenye unakuja kulala kwa kichaka. Saa hii ni saa 8, nimeshinda nikikutafuta.
Sijui nifanye nini, sijui nifanye nini Wambui. We nisaidie tu, nisaidie tafadhali, nisaidie tu, nisaidie. Mi sijui nifanye nini. Nikiona kama nimepata amani, ndio shetani sasa anaingia kabisa. Nisaidie Wambui, nisaidie tu.
Okay, sasa hapa umekuja kulala hapa kwa nini ndo nauliza?
Mi naongopa hiyo nyumba, hiyo nyumba naiongopa.
Unaogopa ni nini imefanyika?
Naongopa huyo mtu wa loni, ndio ananitumia watu, alafu nikichapwa, alafu nikiuliwa.
Alikutumia watu?
Alafu nikiuliwa usiku saa 4.
Alituma watu saa ngapi? Saa ngapi? Saa 4. Walikuwa wanasema nini?
Alikuwa ananiambia nifungue nipeane pesa za wenyewe.
Alafu ukafanya nini?
Mi sikufungua, nikaongopa.
Na si ungeita majirani?
Sasa nawaita wanisaidie na nini?
Juu unajua kitu mbaya ingekuhapenia sasa tungesema nini?
Mi Wambui, hiyo nyumba hapana. Hiyo nyumba hapana, ama utanihamisha kwingine.
Unataka kuhamishwa? Tunaweza hama lakini before that, si hata ili basi ungenipigia simu. Sasa tena umezima, nilikupigia simu nikapata umezima. Sasa nimeshinda nimekutafuta kutoka asubuhi. Unasikiaje kifua? Sasa unaona hata una sweta, kifua ndio hiyo. Sasa tutafanyaje?
Niko mahali mbaya, niko hali mbaya haki. Na hata sijaona mtoto wangu. Utanipeleka nikamuone? Wambui, utanipeleka nikaone mtoto wangu haki?
Kai.
Nitakufa kaa sijamuona. Wambui, sasa nifanye nini? Nifanye nini shwari?
We.
Na shida ni inanifuata kunifuata kunifuata. Nifanye nini? Wambui, utanisaidia mama?
Tutajua venye kitaenda. Kitu mimi nataka ni uachange tu, heri ungenipigia simu niambie kuko hivi na hivi, mimi ningekukujia tungeenda na we kwangu.
Hii masaa singekuwa nayo.
Sasa unawezaje toka kwa nyumba, unatoka tu kwa nyumba unakuja. Unajua huko hata ndio sasa saa hii kifua. Jana ulipigwa, si nilikwambia tunaenda hospitali. Na sasa tena ni aje?
Saa ningefanya nini? Na mimi naongopa. Naongopa hao watu. Penye walikuwa wanangonga hiyo mlango, ungefungua wewe.
Walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wangapi?
Nilikuwa nasikia sauti ya watu watatu.
Watu watatu. Na walikuwa wanasema wanataka nini?
Nifungue nipeane pesa za wenyewe. Walikuwa wanasema tu hivyo.
So ule mwanaume alikutumia watu.
Alinitumia watu. Saa Wambui nikiuliwa mimi, nitafanya nini?
Na mtoto umemwacha wapi?
Nilimwacha huko kwa jirani. Nilimwacha huko kwa jirani. Ndio hawaulizi mtoto, ni mimi wanauliza. Nikakimbia mimi nikakuja huku.
Umejaribu kupigia Senior Dave simu? Kwa nini?
Sina credit mimi. Sina credit.
Kai. Mimi nimetafuta kutoka asubuhi saa 2, nimeenda kwa hiyo ploti nikaambiwa ulitoka asubuhi mapema. Ninauliza uliendaje, ni shida ni gani unakuja kulala hapa? Sasa hapa huku unalala kwa nini, huku kwa nini? Huku kwa msitu?
Nikunjifisha. Nikunjifisha.
Unasikiaje mwili?
Sisikii poa. Nilikuja huku mapema. 6. 6. Nilikuwa huku.
Nini?
Na ulibeba zile dawa ulipatiwa na daktari, zile zenye tulinunua?
Sikuwa na time. Sikuwa na hiyo time.
So wewe unasikia ni kama uko in danger, unasikia ni kama uko hatarini, ndivyo unataka kuniambia?
Eh, mimi niko huku kujificha. Sijui unipeleke wapi. Sijui utanitafutia nyumba ingine. Juu nikirudi huko siwezi lala huko. Siwezi lala kabisa. Naogopa huyo mtu. Juu tuliambiana mzuri imebaki siku 2. Na yeye haelewi. Naona kaa ni madharau.
We, mimi yaki sasa sinashindwa tutafanya aje. Umekula?
Sijakula kitu. Hai, Wambui. Itakuwa sawa kweli? Itakuwa sawa? Sioni.
Mambo itakuwa sawa.
Sioni. Niache kukimbizwa hivyo, nakimbizwa kila dakika. Hai, hapana.
Unajua sasa pia wewe ukipotelea shida zako hapo ndo shida zinakufuata zaidi.
Hapana Wambui.
Juu hata we ukiangalia we usikii vizuri, uko mgonjwa, haujabeba sweta, ulitoka tu kwa nyumba hivyo.
Nitoka kaa nimekimbia Wambui. Kaa nimekimbia haki. Sina la kusema. Sina la kufanya haki Wambui. Saa watu wamenihurumia, wamenipea nyumba. Niko na nyumba, lakini hiyo nyumba hailaliki. Saa nifanye nini haki Mungu? Nifanye nini? Wambui, utanisaidia tena kama mama yako? Hiyo mashida ni mingi sana.
Usilie, usilie.
Mungu niondolee hiyo mashida yote haki. Mashida ni mingi imenifuata. Imenikimbiza. Hata sijaona mtoto wangu. Saa ningefungiwa niuliwe na sijaona mtoto wangu haki. Umeona sini ya ndevu?
Sijampata.
Hujampata. Hebu mwambie nataka kuona mtoto wangu. Nataka kuongea na yeye.
Tulia pole pole.
Hii mashida imenifikisha mwisho.
Tulia, tulia, usilie, sawa? Kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa kweli?
Tulia.
Wambui, maisha imenipeleka mbaya sana.
Ni kuamini tu na kuomba, kuamini na kuomba.
Mungu atanisikia tu.
Mungu atasikia maombi yako. The way Mungu alikuja akatuma watu, Mungu atasikia maombi yako, utapata mtoto wako na pia watu wataacha kukukimbiza. Wale wenye wanakufuata wataacha kukufuata.
Hawa watu wa loni wataniacha kweli? Na wako na namba yangu ya kitambulisho.
Usijali, kila kitu itakuwa sawa.
Kai. Mungu usiniachanishe haki. Usiniachanishe kwa hii mashida yote. Nikumbuke tu, nikumbuke.
Pole pole. Kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa. Kitu tutafanya ni okay, me I don't know what I'm going to do, my people. Me I really don't know, but according to what we've seen, Mama Charles hapa ako in danger. Kwa sababu wao watu walitumwa na walitumwa na kina Rogers. Na watu walikuwa wanaume watatu wenye walikuwa, ni bahati alikuwa amefunga nyumba na kafuli, otherwise sasa tungekuwa tunaongea story nyingine. Na kama venye mmesikia anasema yeye alikuja huku juu aliona huku ako sawa kuliko kukaa kwa hiyo nyumba, akuje auliwe kwa hiyo nyumba. We don't know what will happen tomorrow. Right now I don't even know which one is the safe place. Mimi sielewi, mimi sijui. Ndio huyu hapa analia anataka kuona mtoto wake. What am I supposed to do? Senior Dave wako huko na kina DCI Fred wanashughulikia venye kijana wako atatoka ndani.
Tatoka siku gani?
Nimekutafuta, nimekutafuta kutoka asubuhi, nimekutafuta na simu, nikatoka huko nikaenda mahali penye unaishi, tena wananiambia ati ulitoka, sijui kulikuwa na watu walikuwa wanapiga kelele.
Umenitafuta?
Mi hata nikashindwa shida ni gani.
Shida ni hiyo tu, hiyo ya hizo pesa.
Amekupigia simu?
Huyo mtu wa loan, mi alipiga penye nimefungua simu, alipiga sikuchukua. Juu sitaki ajue niko wapi saa hii.
Okay. Hebu usilie tena. Unaona hata venye macho zinakaa kushinda kwa baridi. Kifua ndo hiyo. Tunafaa tuende hosi. Mimi hata sielewi tutaanza wapi, tutaenda wapi. And already pesa yenye tulikuwa nayo already mimi sijui. I've used almost everything. Simu ndo hiyo nilienda nikaekelea.
Sasa tutafanya aje?
Wewe usijali, hosi lazima utaenda leo. Sawa? Usijali. Na venye Charles mtapatana, nitajaribu nione kama nitapatana na wenye wanashughulikia kesi ya Charles, ndo wakuje umuone kama watakubalisha umuone. Si ni sawa?
Eh.
Juu sasa hatuwezi endelea kukaa hivi.